Hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa saba tulianzisha kampeni ya ufuatiliaji wanafunzi katika shule za misingi na sekondari. Mradi huu unaendeshwa karibu sana na wakaguzi wetu wa kata. Na kuna siku moja nilizungumza nikawaambia umuhimu wa hawa wakaguzi wa kata ni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Utatusaidia sisi lakini utasaidia jamii. Sasa huu ni mfano mzuri wa umuhimu wa wakaguzi wa kata wanavyopata ushirikiano kwenye kata zao. Kwa hiyo tuliintroduce mradi huu mpaka hivi ninavyoongea na nyie. Moja ya mambo ambayo tuliyabaini katika ufuatiliaji, wanafunzi ambao walishindwa kwenda mashuleni kwa shule ya msingi walikuwa 251 ndani ya mkoa wetu katika ufuatiliaji wa wakaguzi wa kata 251. Lakini shule za sekondari, ni jambo la kushangaza, 322 ambao walipaswa kuwa mashuleni lakini walishindwa kwenda kwenye shule hizo 322. Kwa hapa katika ufuatiliaji tulioufanya katika idadi hii kubwa, tukataka kujua sasa huyu ameshindwa kwenda shuleni kwa nini? Kwa hiyo tukaenda kwenye level ya familia kuiangalia familia ina changamoto gani. Miongoni mwa changamoto ambazo tumezikuta kwenye familia hizo ama walezi, kwanza kubwa zaidi, uelewa mdogo wa umuhimu wa elimu. Unakuta familia ina mifugo, hakuna shida kwamba eti hela inakosekana, lakini nini mtoto huyu ameshindwa kwenda? Mzazi haoni kwamba huyu akisoma itakuwa nini, kwa sababu sisi maisha yetu hapa ni wafugaji. Kwa hiyo tumeliona changamoto kubwa, kwanza umuhimu wa elimu kwa wazazi na walezi, hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, sababu nyingine ambayo tuliona kwa baadhi ya wazazi na walezi ni changamoto ya kiuchumi. Hapa nitaelezea namna ambavyo sisi tumefanya kumwokoa mwanafunzi mmojawapo. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeiona kwenye eneo hilo ni migogoro ya kifamilia. Eneo hili linachukua nafasi ya kipekee sana. Baba na mama wanapogombana na familia ikitawanyika, mtoto anakosa msukumo wa kwenda kusoma. Anaweza akawa aidha kwa mama ama kwa baba, lakini msukumo wa kusoma unakuwa haupo. Kwa hiyo anakwenda tu, na mwisho wa siku ndio yanatokea haya, wanazaliwa watoto wahalifu pamoja na wale wengine ambao tunaona katika mitaa mbalimbali wakifanya biashara isivyo halali na kinyume cha maadili. Lakini jambo la mwisho, sababu nyingine ambayo tuliona ya mwisho ni mimba za utotoni. Ukiacha matatizo ya kiafya, lakini mimba za utotoni na zenyewe zilikuwa zimeshika hatamu. Baadhi ya wanafunzi waliokutwa wako majumbani wamekutwa wajawazito. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tukasema hii ni changamoto kwenye jamii, lazima tuitafutie mbinu, tuone ni namna gani tunaweza tukaikwamua, kwa sababu lengo ni kutengeneza ushirikiano wa karibu baina ya shule, wazazi na sisi kama jeshi la polisi. Lakini ambao tu katika hili kundi ambao tumeshawarudisha sasa shuleni ni 114, na hii ni operation endelevu kwa sababu tunashirikiana na wenzetu kwenye kata na huku mawilayani, wale ustawi wa jamii pamoja na walimu wa zile shule za msingi, walimu wakuu na sekondari, ili kujua changamoto zao ni zipi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.